Tukio lilitokea muda wa saa 8, mvua ilianza kunyesha. Hasa kidogo tukakaa, maji yakaporomoka mengi. Hasa matofali yakashuka sasa. Iliposhuka tukapiga kelele tukatoka nje. Mtoto na huyo mtoto kumbe mshampiga kwenye kichwa, damu ikaanza kuporomoka kutokea kwenye mapua yakaanza kudondoka sasa hayo madamu. Nilikuwemo mimi na mtoto wa kunyonya na kangine kadogo na mkubwa hapo kidogo msichana, walikuwa watoto watatu na mimi wa nne, na mtoto aliye na yule mtoto aliyefariki huyo ni wa tano. Matofali yalishuka yakamponda, sijui yalivyoshuka. Sasa nimkuta nikamtoa mtoto alikuwa amelala hapo ameshajikunja, nikamtoa nje nikamuweka hapo, nikamuweka humu ndani kwenye jiko. Hasa damu yasikuwa inaporomoka kutoka puani sasa. Matofali mengi hajamfunika sana, alikuwa amemfunika kidogo tu kichwani alipomponda. Kichwani ndipo alipozuruka sana. Damu ilitokea kichwani, nani kwenye pua hivi inadondoka inatolea kwenye pua. Alikuwa Kabula Thomas, miaka 6. Baba yake hayupo, ameshaenda gerezani, ameshafungwa magerezani. Sasa hivi ana wiki kama 2 hivi. Alichukuliwa tu huko nani sentani huko wakampeleka, alikuwa kaenda kuulizia wakasema kwamba tulimshika alikuwa na bange. Naishi kwa kuhangaika tu, nauza tu chumvi tu hivyo hivyo tu, nakula hivyo tu, nahangaika na watoto hivyo hivyo tu. Yalikuwa sio ya kwangu, nilikuwa nimepanga. Baada ya nyumba kubomoka hapa, nipo tu hapa nimehamishiwa tu kwenye nyumba nyingine single, ndipo nakaa humo. Nilikuwa nahangaika tu kuuza tu chumvi hivyo, nahangaika hangaika tu hivyo, nauza tu chumvi napata tu nani tu hata kujisaidia saidia hivyo tu. Mtoto wa kwanza na miaka 19 ninaye hapa tu na yeye hasomi. Wanaosoma wengine hawasomi, wengine wanaosoma wako kwa nani huko nani Ubugwe ya Mwanza kabisa huko. Anawasomesha yeye mwenyewe huko. Yenyewe ilikuwa imara sababu sasa ya mvua maporomoko labda ya maji yalivyokuja mengi ndivyo yakaizidi sasa ikadondoka ikaporomoka sasa.
Kwa majina naitwa Masumbuko Charles, mkazi wa kijiji cha Lulembela, kitongoji Kigoma Magharibi. Tukio lililotokea nilikuwa mimi maeneo hayo sipo, lakini nilikuwa pale nyumbani, nikapigiwa simu na mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji alipigiwa na mwenyekiti wa kitongoji.
Okay.
Nikaamka kuja, nilikuja na mtendaji na mtendaji wa kata, tukafika, tulikuta kweli tukio limeshatokea, twakuta mtoto ameshapondwa tofali na wameshamaliza kumtoa. Kweli hii nyumba kusema ilikuwa na uimara sana, haikuwa na uimara kwa sababu hii nyumba ilikuwa ina muda mrefu, na hii nyumba ni yenye tofali za tope, na kweli kwenye hali hii ya mvua ni nyumba nyingi ambazo zimeanguka kitongoji hiki.
Kwa jina langu naitwa Kulwa Kisumu. Kwa upande wangu, wakati tukio linatokea, nilikuwa shambani. Baada ya tukio, mvua ilivyokata, wakanipigia simu kwamba njoo nyumbani, kuna tukio limetokea, nyumba imeanguka ikaponda mtoto. Ndo nikaja nikalikuta hili tukio. Marehemu mimi ni mtoto wa mpangaji wangu. Mvua ilikuwa imenyesha kubwa mno, alafu ilikuwa na upepo.